Habari za wakati huu, shabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu tupate updates, na hizi ni updates za transfer ambazo zinahusiana na mauzo, manunuzi na kikosi kwa ujumla. Ningependa tupitie kidogo mitandaoni tuone kile ambacho kimejiri wakati huu kuhusu mipango ya Manchester United, kuhusu usajili wa Januari, lakini pia kuhusu mipango ya Ruben Amorim. Karibu sana, twende pamoja tupitie habari hizi chache angalau uweze kupata update ambazo zimetokea hivi karibuni kuhusu Manchester United. Ikiwa hujawahi kufika hapa ndio mara ya kwanza na unakutana na channel hii, basi hakikisha kwamba kwanza unabonyeza kitufe hapo una subscribe ili usiweze kupitwa na habari hizi, kwa sababu tunakutana hapa kila siku kwa ajili ya kupeana update hizi hizi ambazo zinahusu Manchester United. Lakini pia tunapatikana Instagram, X, Threads na TikTok. Jina ni hilo hilo moja, United_TZA, United UNITED _TZA. Ukienda huku pia unaweza kutupata, lakini pia tunafurahi pia ukituachia maoni yako. Basi karibu sana Mwana United, tuende pamoja tupitie habari hizi chache kuhusu transfers ambazo zinaendelea, latest ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Rafiki yangu mmoja kutoka Muscat aliandika ujumbe kwenye YouTube channel yetu akazungumza kuhusu Alphonso Davies, ambapo alisema kwamba yeye angetamani sana United wamsajili Alphonso Davies kwa sababu anafikiri kwamba anaweza kufiti vizuri kwenye mfumo ambao anakuja kutumia Ruben Amorim. Hebu niambie wewe unaonaje? Je, Alphonso Davies ni mtu muhimu sana, anaweza kucheza kwenye mfumo huu? Rafiki yetu mmoja amesema hivyo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba habari hiyo hiyo imetoka kwa mwandishi mmoja kutoka nchini Ujerumani ambaye anaitwa Movizel. Ni Mjerumani mmoja hivi anaandika sana habari za klabu za Ujerumani, na amesema ametoa habari hii akasema kwamba Manchester United wanapanga kukubaliana dili la Alphonso Davies na wako tayari kulipa kiwango kinachofaa cha fedha ili kumpata mchezaji huyu ambaye wanaamini kwamba anaweza kuwa muhimu sana kwenye mfumo wa 3-4-3 ambao anaotumia Ruben Amorim. Wow. Kwa hiyo hii ni habari ya kwanza ambayo inaongelea kuhusu Alphonso Davies, ambapo inasadikika kwamba Manchester United wako tayari kutoa kiwango cha fedha ambazo hakijatajwa ni kiasi gani, lakini kumbuka kwamba Alphonso Davies ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa akihusishwa sana kuondoka Bayern Munich. Kwa hiyo huenda hiyo habari ikawa na asilimia fulani za ukweli ndani yake, lakini mapema mno kuongelea kwamba tunaweza kumpata. Lakini rafiki yangu wa Muscat ambao unanifuatilia, habari njema ni hiyo kwamba kwako inaweza kuwa habari njema, lakini pia hii ni tetesi tu. Kwa hiyo siamini sana kwamba United wanamwangalia kwa jicho la karibu sana Alphonso Davies na wanaangalia uwezekano wa kumsajili aje au wingback katika mfumo ambao anatumia Ruben Amorim. Kitu ambacho nafikiri kinapatana na kwa sababu Alphonso Davies ni kama Mazraoui type. Ni mabeki ambao anaweza kufanya kazi ya kushambulia vizuri sana. Katika mfumo huu wa Ruben Amorim ni mfumo ambao unahitaji beki ambaye anaweza kufanya kazi ya kushambulia vizuri sana kwa pesi ya hali ya juu, kitu ambacho Alphonso Davies anakiweza kwa kiwango cha juu sana. Habari nyingine inatoka katika gazeti la nchini Ufaransa L'Equipe, ambapo wamesema kwamba United wanajaribu kumfuatilia kwa karibu Christopher Nkunku, mshambuliaji huyu wa klabu ya Chelsea ambaye anaaminika kwamba kwa sababu ya kukaa bench mara nyingi hafurahii maisha yake ndani ya Chelsea, ambapo inaonekana nafasi yake ameipoteza mbele ya Nicolas Jackson. Kwa hiyo United wanajaribu kufuatilia kwa ukaribu kuna kuona kama kuna uwezekano wa kumnunua Chris Nkunku kutoka klabu ya Chelsea. Hii pia ni habari kutoka kule nchini Ufaransa. Wewe unaonaje? Je, Christopher Nkunku anaweza kuja kutusaidia? Kumbuka tuna Marcus Rashford, tuna Rasmus Højlund, tuna Joshua Zirkzee. Wote hawa ni washambuliaji ambao wanaweza kutumika. Na katika habari ambazo nimezipata hivi karibuni kwamba katika mechi ambazo zinakuja kuna uwezekano mkubwa sana Ruben Amorim akamtumia Marcus Rashford kama namba 9 badala ya Rasmus Højlund. Kwa hiyo akiwa atamtumia hii, maana nafasi ya namba 9 inazidi kuwa finyo zaidi kwa sababu tunaongeza watu maana yake namba hiyo. Lakini taarifa zinasema kwamba Chris Nkunku hafurahii maisha yake ndani ya Chelsea na yuko tayari kuondoka, na United wanamfuatilia kwa ukaribu. Hizo ni habari mbili kuhusu taarifa za usajili. Lakini kuhusiana na hizo taarifa za usajili kuna jambo ambalo ningependa kuongeza ambalo hili limetoka kwenye vyanzo viwili vya uhakika, ambapo chanzo cha kwanza ni David Ornstein wa The Athletic, lakini pia mwingine ni Bob Dawson wa ESPN, ambao wote wameongea kitu kile kile kwa njia tofauti. Wamesema kwamba Inaonekana sasa hivi klabu ya Manchester United ina matatizo makubwa sana ya kifedha, inapitia changamoto za kiuchumi, na hivyo katika mipango yao ya kufanya usajili wanajaribu kubana bajeti kadiri inavyowezekana. Na ikiwa umefuatilia utagundua kwamba sasa hivi United wanajaribu kufanya njia za kupunguza bajeti, ikiwemo kumuondoa Sir Alex Ferguson, lakini pia kupunguza baadhi ya wafanyakazi, lakini pia na utaratibu mwingine ambao ulikuwa haupo mwanzoni kama kubeba chakula kija kazini wa wafanyakazi au kuwepo mwanzoni. Kwa hiyo wanajaribu kutumia njia nyingi kwa ajili ya kupunguza gharama za matumizi. Kwa hiyo inaonekana kweli kuna ukweli ndani yake kwamba wana shida nyingi ya kifedha na hivyo wanajaribu kupunguza matumizi, na hivyo wamemwambia, kwa habari hii inasema kwamba wamemzungumza na Ruben Amorim kwamba lazima ajitahidi kupambana kufanya kazi kwa limited budget aliyonayo na ajaribu kutumia kikosi alichonacho badala ya kutarajia kufanya usajili wa wachezaji wakubwa. Hichi kitu nimewahi kukisema siku moja, kwa sababu nilisema kwamba anapokuja kocha ukampa backup, ukamruhusu asajili kwa hela nyingi, alafu baada ya siku mbili ukamfukuza, utakuwa kwenye shida ya kiuchumi, kwa sababu kocha mwingine akija atasema hawa wachezaji sio wa kwangu, nahitaji kusajili wengine. Sasa utakuwa unafanya cycle hiyo kila siku. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kumkuta Amorim pia, kwa sababu 100% ya wachezaji waliokuta hapa, tuseme asilimia kama 80 wachezaji wa Erik ten Hag ambao wasajili tukiamini kwamba wanaweza kuja kumsaidia. Kwa hiyo yeye mwenyewe wamemwambia kwamba lazima apambane, ajaribu kutumia kikosi alichonacho na kujaribu kuwa improve wachezaji hao badala ya kutarajia kusajili wachezaji wengine wakubwa zaidi kwa pesa nyingi, kwa sababu nasadiki kwamba ukiangalia Erik ten Hag ametumia zaidi ya pauni milioni 600 hivi za Kiingereza kwa ajili ya kufanya usajili, lakini pia amefukuzwa. Sasa hawezi kumpa tena hela hiyo hiyo Ruben Amorim kwa ajili ya kufanya usajili. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba David Ornstein na Rob Dawson wanaongea kitu ambacho ni cha ukweli kwamba United wamekubaliana na Amorim kwamba afanye kazi chini ya bajeti ngumu ambayo ipo, lakini hahitaji kujaribu kuimarisha wachezaji walionao waweze kumpa kiwango anachotaka uwanjani. Lakini jambo lingine pia ni kwamba kwa sababu huyu kocha Ruben Amorim sio manager, yeye ni kocha. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa sana ya usajili na mambo mengine ya uamuzi atakuwa anafanya na kina Jason Wilcox na Dan Ashworth badala ya kama ilivyokuwa kwa makocha wengine waliopitia. Kwa hiyo lakini wanasema kwamba bado kwenye issue ya usajili atakuwa anahusika, atakuwa anahusishwa kwenye masuala ya mazungumzo, lakini pia katika kuamua ni aina ya wachezaji gani asajiliwe. Lakini maamuzi ya mwisho ya nani asajiliwe, nani auzwe yatakuwa chini ya Dan Ashworth na Jason Wilcox, na kocha atakuwa msemaji kidogo tu katika swala hilo. Lakini kwenye swala hili naona sioni kama ni shida kubwa sana. Najua labda kuna watu wanasema kwamba labda hii ni changamoto, najua kocha huyu asipopewa pesa atapata shida, lazima angepewa pesa asajili. Lakini ukifikiria unaweza ukagundua kwamba si shida kubwa sana, kwa sababu ukiangalia makocha wote ambao timu wasajili toka tuseme toka nani, toka David Moyes, ukiangalia Louis van Gaal, ukiangalia Ole Gunnar Solskjaer, ukiangalia Rangnick, ukiangalia Jose Mourinho, Erik ten Hag, nafikiri makocha wote, hakuna kocha ambaye amekuja klabuni akakuta kikosi kizuri kama huyu wa sasa hivi, huyu wa sasa hivi Ruben Amorim. Hebu wewe jifikirie kidogo, fikiria kabisa kikosi cha kina Mourinho, kikosi cha Solskjaer alichokikuta, kikosi cha Ten Hag alichokikuta na kikosi cha Amorim alichokikuta. Kusema ukweli, mimi binafsi nafikiri kikosi cha Amorim amekuta kikosi bora sana, kikosi ambacho angalau kina watu wenye umuhimu, wa watu bora katika karibu kila nafasi. Ana Andre Onana ambaye sasa hivi ameimprove sana, amekuwa kipa bora sana. Ana Mazraoui, ana Dalot. Luke Shaw of course anaumia, lakini akirudi ni mchezaji bora sana. Kwenye nafasi center back ana De Ligt na Martinez ambao ni world class center back. Wakati huo ana Leny Yoro, ana Jonny Evans, ana Harry Maguire ambao anaweza kuprovide backup. Kwenye midfield una Ugarte, una Casemiro, una Kobbie Mainoo. Wote hawa ni world class. Una Christian Eriksen, una Bruno Fernandes, una Marcus Rashford, una Rasmus Højlund, una Alejandro Garnacho, una Amad, una Antony. Yaani ni timu ambayo inatosha kabisa, na kwa kocha ambaye ana uwezo wa kutengeneza wachezaji, naamini hichi kikosi kabisa kinatosha kutengeneza wachezaji wake 18, 20 ambao wanamtosha kabisa kutoboa msimu bila shida yote, regardless ya majeruhi na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hii nafikiri haiwezi kuwa shida sana, labda anaweza kusajili mchezaji mmoja au wawili kutokana na hali ya kikosi, labda kwa ajili ya mfumo anaohitaji, lakini sidhani kama Ruben Amorim atapata sana shida. Nafikiri pia jambo hili pia walilizungumza wakati wanamwajiri kwamba tuna bajeti ngumu, Utahitaji utumie wachezaji ulionao, usitarajie sana kusajili sana. Nafikiri pia alikubali hilo. Kwa hiyo nafikiri anajua kwamba kazi yake itakuwa ngumu kwa namna hiyo, lakini naamini atatumia kila alicho nacho kuweza kutoboa na kupata mafanikio pale klabuni Manchester United. Basi haya ni machache ambayo ningependa kuzungumza nayo kuhusu transfer news na updates ambazo zinaendelea katika mitandao. Nikaona sio vibaya nije hapa angalau tuzungumze pamoja. Hapo chini kwenye comments subscribe, alafu niachie maoni yako kuhusu Alphonso Davies, kuhusu Christopher Nkunku, na ikiwa unaona kwamba kikosi kilichopo je, kinatosha kutufikisha nchi ya hadi Ruben Amorim asipopewa hela ya kusajili? Niandikie maoni yako hapo chini, lakini pia tufuate kule Instagram, X, TikTok na Threads. Jina ni hilo hilo United_TZA. Kule pia unaweza kutuachia maoni yako. Kila siku tunakutana hapa, kisha unapitia kwenye page yetu hii kila siku kwa ajili ya kupata updates ambazo zinahusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Sana wakati mwingine.